Ofisi ya Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea ikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Comrade Mwinyi Msolome imefanya semina ya uongozi kwa wenyeviti na wajumbe wa serikali za mitaa ya Manispaa ya Songea. Akiongea na wenyeviti na wajumbe wa serikali za mitaa Manispaa ya Songea, Comrade Mwinyi Msolome ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea amewataka viongozi hao wa serikali kuwatendea haki wananchi wote bila kuangalia itikadi ya vyama au dini.
Wakati wa kutenda kazi mkafanye kwa uadilifu, msichague chama, msichague dini ya mtu, msichague kabila la mtu. Mtu kaja kwenye nafasi yenu ya uongozi, mtendeeni haki kwa namna alivyo. Ukimtendea mtu haki hata kama hakukuunga mkono, ukimtendea haki hata kama si wa chama chako, atashawishika kujiunga na chama chako.
Akitoa elimu kwa viongozi wa serikali za mitaa, Comrade James Mgego ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea amewataka viongozi hao kuwa wasimamizi bora wa mali za umma na sio kujilimbikizia mali za serikali.
Hayo yanavyotekelezwa pia ni usimamizi bora wa rasilimali za kijamii, kiuchumi katika hali ya uwazi na uwajibikaji. Au utawala bora ni utaratibu wa utumiaji wa madaraka ya umma kusimamia rasilimali za nchi katika jitihada za kuongeza na kutumia rasilimali hiyo kwa ajili ya kuinua hali za maisha ya wananchi. Maeneo mengi tumeona viongozi unaweza ukajikuta wanajilimbikizia wao. Yaani unakuta kiongozi pale tuna viwanja tunapima vyote vya kwake yeye. Yaani hagawi yale kwa umma. Ukiuliza hiki kiwanja namba ngapi? Cha mwenyekiti. Ameandika mwanae wa kwanza, mwanae wa pili, mwanae wa tatu, mke wake. Au sio? Yapo hayapo? Na wananchi unachokifanya wanakiona. Amezungumza mwenyekiti hapa. Kuna baadhi ya maeneo unaweza kukuta mwenyekiti kashinda kwa kura chache sana. Na siku ile tunajaza fomu niliwaambia, mtafuta kura wa kwanza ni mgombea mwenyewe, anakubalikaje? Kwa hiyo wewe unaweza ukasababisha chama kishinde kwa ugumu kwenye eneo lako. Kwa nini? Madaraka yako uliyatumia vibaya, umejilimbikizia kila kitu wewe. Ambapo tunakumbushwa hapa, gawa madaraka kwa umma, sio kila kitu wewe.
Michael Mbano ni mstahiki meya wa Manispaa ya Songea amesema wenyeviti wa mitaa na wajumbe wanatakiwa kuwa viunganishi kati ya serikali, wananchi pamoja na chama, na hii itasaidia kuleta maendeleo katika jamii.
Naomba viongozi wa serikali muwe viungo kati yetu na wananchi na chama chetu cha Mapinduzi. Katika kutekeleza majukumu yetu, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hawendi na ajenda yako. Kwa hiyo sitamani viongozi mkakurupuka mkaanza kutafuta ajenda mitaani. Kaa na uongozi wako na itokane na kikao chako. Ndio maana umepewa wajumbe. Mwenyekiti, ukae na serikali yako. Siku mnapokutana na serikali, alika viongozi watatu muhimu. Mwenyekiti wa tawi awe mwalikwa, katibu awe mwalikwa wa tawi la Chama cha Mapinduzi, lakini katibu mwenezi. Hawa watatu wawepo kwenye ule mkutano wako.
Kwa upande wao, baadhi ya wenyeviti wa mitaa wamesema semina hiyo imewajengea uwezo mkubwa wa kutenda majukumu yao katika mitaa ambayo wanakwenda kuiongoza.
Kwa majina naitwa Bwana Mohamed Suleimani Kudeka, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mkuzo. Tupo kwenye semina elekezi ya masuala ya uongozi. Baada ya kuchaguliwa kuwa viongozi, tumeanza kazi pasipo kupata semina. Kwa leo chama kiliona kitumia nafasi yake ya kutupa nafasi ya kutufundisha namna gani tuenda kwenye jamii kutekeleza majukumu yetu. Lakini kuna vitu kwa sivijui katika nafasi yangu ya mwenyekiti. Kupitia semina hii leo nimepata kitu kizuri tu cha kujifunza kwamba kazi yetu ina miiko, tukawaheshimu wananchi. Kwa hiyo ni semina mzuri na kwenye kutatuza migogoro tumejifunza kitu hapa. Kwa hiyo tunajua kwamba semina hizi tuliyoipata leo iwe endelevu kwa siku nyingine tena, ili wananchi wakatendewe haki.
Kwa hiyo semina hii imebeba ujumbe mahususi kabisa, ambapo wananchi kupitia semina hii tutakwenda kusimamia maendeleo ya kwenye mitaa yetu.
Jina anaitwa Omari Jumbe Hamisi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa CCM kata ya Mjini. Kweli semina ya leo itatupa faida kubwa sana. Kwanza kujitambua kama viongozi, wajibu wetu kwa wananchi pamoja na wajibu kwenye chama, tukifanyia nini chama pamoja na tuwafanyie nini wananchi, na inatupa uzoefu kwa sisi wale ambao tunaendeleza miaka 5 inayofika, tunaongezewa maarifa, lakini vile vile kwa wale wapya wanapewa maarifa mapya ili waweze kuwatumikia wananchi vizuri.